Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna mada yetu, mada ambayo inakwenda kutuelimisha pamoja na kutupa ushauri. Mada ya leo inasema kwamba unajua mchango wala umuhimu wa mtu ama wa kitu wakati yule mtu hayupo tena ama kile kitu hunacho tena. Katika hali ya kila siku, katika maisha yetu sisi binadamu ya kila siku, tunakuwa na tabia ya kuchukulia kila kitu kama vile kawaida. Tunachukulia kila kitu kama vile kawaida au simple simple. Tunakuwa hatuchukulie kila kitu na kwa thamani yake. Unakuta kwa mfano, unakuta mtu, tuchukulie kwa wenye ndoa kwanza, tutazungumza kwa upande wa wanandoa na tutazungumza kwa upande wa wazazi na tunaweza tukaangalia kwa wanafamilia ya ikiwa muda utaturuhusu. Tuchukulie kwa wanandoa, unakuta mtu ana mume wake, ana mke wake, mume wake labda anamjali kabisa, anamthamini na huyo mume anafanya jitihada zake zote kadri awezavyo, anahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika familia, watoto wako vizuri, mke yuko vizuri, wanakula, wanavaa, wanasoma. Yaani anajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya familia yake kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Lakini unakuta huyo mwenzie wala hathamini kabisa jitihada ambazo mwenzie anazozifanya, mchango wa mwenzie katika familia hiyo, anachukulia kama vile kawaida, simple simple. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Ni vizuri katika maisha yetu ya kila siku, tunapoishi, hata kwenye ndoa, tuweze kuwa tunathamini ama kurecognize mchango wa kila mmoja anaotoa katika familia. Kama ni mwenza wako anajitahidi kutunza familia, msifu, chukua nafasi, msifu, mshukuru na kushukuru mme wangu kwa moja mbili tatu, kwa jitihada unazozifanya. Kwa kweli wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa muhimu katika familia hii. Mungu hajakosea kunipa mwanaume kama wewe, wala Mungu hajakosea kunipa mwanamke kama wewe, mwanamke mwenye juhudi, mwenye jitihada. Unaona, unahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Ile inampatia mwenzio courage, inampatia mwenzio nguvu ya kuzidi kufanya vizuri na kuongeza jitihada na nguvu za kujishughulisha kwa ajili ya manufaa ya familia yenu. Yawezekana huyu mtu anafanya kazi, anatoa muda wake wote, anajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, familia iko sawa, ina furaha, ina amani. Lakini unakuta mwenzako wala hajali, anaona tu kama vile kawaida, hana muda hata siku moja wa kukushukuru, kusema nakushukuru mme wangu, nakushukuru mke wangu, unatunza watoto, unanitunza mimi mwenyewe, unatupikia chakula kuanzia Januari mpaka Disemba, mwaka unaisha, hata siku moja hujawahi kumshukuru mke wako wala mme wako kwa jitihada anazozifanya ndani ya familia, kwa mchango anaoleta katika familia. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri na sio hali nzuri. Inabidi tujifunze mambo mengi, tujifunze kuwa na shukrani. Hata Mungu anasema iweni watu wa shukrani. Unaona, unamsifia mtu anapofanya jambo nzuri, msifu hata kama ni mke wako. Sio kwa sababu ni mke wako ndio maana huwezi kumsifu. Msifu, appreciate na umshukuru. Kama ni kumpa na zawadi, ile appreciation, wala hiyo shukrani itakuwa itapelekwa na zawadi. Mpe zawadi special kwa ajili ya jitihada fulani anazozifanya ndani ya nyumba, na unamwambia kabisa hii ni special zawadi.
Unaona, kwa ajili ya jitihada, kwa ajili ya jambo fulani, wala kwa ajili ya effort zako zote unazozifanya ndani ya nyumba. Umefanya hiki, umefanya hiki. Na yeye atajisikia, kumbe hivi mimi ninavyovifanya ninaona tu ni kawaida, ni wajibu wangu kufanya kwa sababu hii ni familia yangu. Lakini kumbe niko nafanya vizuri, mtu anajisikia vizuri kabisa na anakuwa na ule moyo wa kuendelea kufanya. Unaona, kuliko wewe unafanya vitu watu unaofanyia, unaojitoa hali na mali, hawajali, wanachukulia kama vile kawaida. Unaona? Vile vile hata kwa sisi wanawake, unakuta uko na mme wako, mme wako anakujali, anakuthamini, anaweza kuwa amekwenda huko kwenye mizunguko yake, unaona anakuletea zawadi, hata ni ya chupi, ni hereni, wala kakitu kadogo, na wengine hata zawadi ya vitu vikubwa, inaweza kuwa nguo, lakini anakuja na furaha, mke wangu nimekuletea zawadi ya kitu fulani, naona utaifurahia, niko na surprise. Wewe wakati mme wako anakuitisha mama fulani njoo kwanza, ama fulani njoo kwanza huku chumbani. Hey, unanitia nini? Uone kama niko jikoni, niko nafanya kazi zangu, oh, niko na wageni, kalikwenda kalirudi. Na kama utasimama unainuka unakwenda shingo upande, unafika pale, he, uko nini? Zawadi yenyewe inakuwa zawadi ya kitu gani ya mpaka haiwezi kusubiria mpaka nimalize shughuli zangu? Eh? Labda utafungua, unafungua shingo upande. Kwa kweli inakatisha tamaa. Yule mume wako anapoona hivyo, alikuwa na courage na courage ya kusema kwamba utaifurahia hiyo zawadi, lakini wewe kinyume chake ndo hivyo unaanza kumwambia maneno ambayo sio maneno mazuri ya kumkatisha tamaa. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwanamke mwenzangu, mume wako akikuletea zawadi, ujifunze kushukuru, ujifunze kuappreciate. Na wewe na mimi sisi sote tunatakiwa tujifunze tabia za kushukuru, tabia za kuappreciate wenza wetu pale wanapotufanyia mambo mazuri. Hata haijalishi hata kama ni kitu kidogo tu amekifanya, msifu, msifu, umefanya vizuri. Unaona? Sasa wewe usipomsifu nani amsifu? Watu wengine huko nje ndio wamsifu. Na pia tunaweza tukaangalia kwa upande wa watoto. Unakuta wazazi wanajitahidi, wanafanya jitihada zao zote, wanahakikisha watoto wao wanapata malezi mazuri, wanakula vizuri, wanalala sehemu nzuri, wanaenda shule, kama ni nyumba ya kulipia, wanalipa, kila kitu kiko on time. Unaona, lakini watoto hawana shukrani. Hakuna hata siku moja utakuta watoto ndani wanasimama hata mmoja kusema kwamba baba nakushukuru, mama nakushukuru kwa moja mbili tatu. Wanachukulia tu ni haki yao, wale ni wazazi wao, ni haki yao kuwafanyia kila kitu. Ndiyo ni haki yao, lakini kumbuka kwamba wapo wazazi wa irresponsible, wazazi wasiojali watoto wao, hawajali. Unaona, bado still watakuwa ni wazazi wao. Lakini wewe umepata neema, mzazi wako anakujali, anakutunza, anakupa ushauri, hataki uende vibaya. Unaona, lakini wewe unamchukulia kama kawaida. Unasubiri siku moja kama Mungu akimchukua wala hayupo tena, ndo unaanza kuposti mapicha, baba yangu, mama yangu, wewe ni shujaa wangu, you are my hero, sijui lelelele, unaanza kumtapa kwenye mitandao ya kijamii, na wakati alipokuwa hai hukumsifu hata siku moja, hukumshukuru hata siku moja. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri na hiyo haifai. Msifu mtu bado yuko hai, msifu mtu bado uko naye pamoja, ili apate courage ya kuendelea kufanya vizuri. Tuwe tuna appreciate wazazi wetu, hata sisi watoto, hata kama uko mbali naye, mshukuru, msifu. Mama, ulihangaika, ulifanya hili na lile, ili leo nimekuwa mtu fulani, nimekuwa nafasi fulani, ni kwa ajili yako. Usingelifanya hili, labda nisingelikuwa leo hapa nilipo. Naona, lakini mara nyingi tunajisahau, tunakuwa tunakumbuka uzuri ama wema wa watu wala michango ya watu wa karibu yetu wakati hatunao tena. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Na kwa upande mwingine naweza nikatoa mfano, nikashauri kwa wale watu walikuja huku nchi za Ulaya na wazazi wao wakiwa bado wako hai na wana nguvu. Unakuta mtu uko na mzazi wako anakulelea watoto, wewe unaenda kazini, labda wewe na mme wako wala wewe mwenyewe kama uko single mother, lakini unakuta ule mzazi wako haumthamini, yupo mchafu, hautaki kutekea ya yeye ule mzazi wako, na huku yeye ule mzazi wako ndo anabaki ni mlezi wako anakulelea watoto. Unaona, hata simu hautaki kumnunulia. Mnunulie simu, tena simu nzuri kama wewe una iPhone 13, 12, 10, mnunulie na yeye iPhone, mfundishe, atajua. Sio kusema oh, mama aishakuwa mzee, nimnunulie simu ya nini, akae tu hapo tu. Anashinda yeye mwenyewe ndani na watoto wako, anafanya shughuli zote, anapikia watoto, anawaogesha. Ujue kwamba ile ni contribution kubwa, ni mchango mkubwa. Fikiria yeye asinge kuwepo, labda ungepeleka watoto kwenye daycare, na huku kwenye daycare ungelipa hela, wala labda ungelazimika kuacha kazi ili uhakikishe unalea watoto mpaka pale wanakuwa na umri wa kwenda shuleni, ama ungepunguza muda wa kazi, unaona. Lakini wewe umepata neema, ulikuja na mzazi wako, amekuwa ni mlezi wako, anakulelea watoto, lakini wewe unamuona kama vile takataka, haumthamini. Watoto wako wanamtusi, wanamtemea mate, wanamwambia maneno ya kashfa, kama watamwambia fuck you, sijui nini, you grandma, wanamsumbua kweli kweli, hawamthamini. Unaona, unamwacha mama yako na uchafu, hautaki kumnunulia nguo, wewe unavaa nguo nzuri za thamani. Unaona, kwa nini usimnunulie mama yako nguo za thamani? Unavaa nguo za 300,000, 400,000, 500,000, viatu vya bei vya thamani, mnunulie na yeye. Sio unakwenda kumchagulia tu vile vinguo kama ni vya $2 ndo namletea mama yako kikanzu sijue cha shughuli kuinama. Unaona, mnunulie na yeye nguo nzuri avae, hata kama amekuwa mzee bwana. Huyo ndiyo mama yako na anakulindia watoto. Sio wajibu wake kukulindia watoto. Alikukuza wewe, alikuzaa wewe, akakukuza, akakulea. Lakini kutokana na mazingira imelazimika na kuwa mzee amekuwa na wewe pamoja na wewe umtunze katika ule umri, zile siku zake chache alizobaki nazo. Na haswa haswa wale ambao wanakaa kwa watoto wao wa kiume. Wewe mama, wewe dada ambao unamnyanyasa mama yako mkwe, na huku mama yako mkwe ndo mlezi wa watoto wako, uone umuhimu wa huyo mzee kweli? Utakuja kuujuta siku moja, utaojua umuhimu wake huyo mama yako mkwe akishafariki. Unakuwa unahangaika nani wa kubakilia na watoto, na labda utalazimika kuacha kazi wala kupunguza muda wa kazi, ndipo utajua umuhimu wake. Hivyo mtunze, acha tabia za kumnyanyasa mama yako mkwe ama mama yako kwa sababu amekuwa mzee. Ni mlezi wa watoto wako na ni mlinzi wa nyumba. Asante sana, nashukuru kwa kunisikiliza, na ningeomba ushauri huo ukusaidie wewe, usaidie na mimi na watu wengine. Asanteni sana, tukutane siku nyingine tena. Bye bye.